Ukauliza kwa wataalam. Niko na Godfrey Laurian Ruhogo, yeye ni afisa lishe halmashauri ya mji wa Tunduma, lakini pia yuko hapa ndani Verynice Mphuru, naye ni afisa lishe halmashauri ya mji Tunduma. Tunazungumza kuhusiana na wiki ya unyonyeshaji ambayo inaanza leo na inakwenda mpaka Agasti 7 mwaka huu kama ambavyo tumesema. Godfrey na Verynice, wakati tumerudi hapa natamani kusikia kama halmashauri sasa activities ambazo mnazifanya kwenye hii wiki kuanzia leo mpaka siku ya kilele kwa maana ya Agasti 7, tunakwendaje? Ratiba yetu iko vipi? Na kwa watu ambao wanatusikiliza pengine wanaweza wakawa wanatamani kufika kupata elimu zaidi, ama pengine mtawafikia katika maeneo yao. Karibuni sana.
Ndugu mtangazaji, maadhimisho haya ni tunaanzia kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7. Haya maadhimisho yanaendelea katika vituo vyetu vya afya, zahanati, tuna hospitali. Kule kutakuwa kuna elimu za unyonyeshaji zinatolewa kupitia wahudumu wetu wa afya. Watakuwa wanaelimisha mama kuhusiana na umuhimu wa unyonyeshaji, faida za unyonyeshaji, na vile vile kuangalia changamoto ambazo mama anazipata akiwa ananyonyesha. Maana kuna mama unakuta ananyonyesha lakini unakuta maziwa yanawauma, labda na vidonda. Kwa hiyo pia hivyo vitu tutakuwa tunavizingatia tukiwa katika vituo vya afya. Baada ya ikishafika tarehe 7 tunatamani kufanya maadhimisho kwa siku ya tarehe 11, wakati tunavyoelewa shughuli nyingi na sherehe imejikita hapo za kitaifa. Kwa hiyo tutafanya maadhimisho yetu Chipaka, kwenye kituo cha afya pale Chipaka tarehe 11. Tutaanza maadhimisho yetu kuanzia mida ya saa 3 tutakuwa pale, na tutaendelea hivyo kutoa elimu. Tutaendelea kuangalia namna wamama wanavyonyonyesha, kuwaelekeza namna wanavyotakiwa kunyonyesha, kuwaelekeza wale nini waweze kupata maziwa kwa wingi, na mambo mengi yanayohusiana na masuala mazima ya unyonyeshaji.
Okay.
Naam, na kuongezea hapo labda pia na hatujawasahau akina baba. Ni muhimu sana pia akina baba nao wakaweza kujitokeza kwa wingi pale Chipaka, kituo cha afya Chipaka, kwa ajili ya wao pia kuweza kujua ni namna gani baba anaweza akamsapoti mama. Tulizungumzia hapo mwanzoni, alikuwa anazungumzia kuhusiana na namna ambavyo baba anatakiwa amsapoti mama kwa ajili ya kuhakikisha huyu mtoto ndani ya miezi 0 mpaka miezi 6 anapata maziwa ya mama peke yake, lakini baada ya hapo kuendelea na chakula vingine vya nyongeza mpaka anapofikisha miaka 2.
Okay. Sawa msikilizaji, nafasi yako muda huu, kama una swali basi unaweza ukatupigia simu yako kupitia 0737 450 310 ukaielekeza kwa maafisa lishe ambao niko nao hapa 0737 450 310. Nipigie simu yako, nitapokea kwa ajili ya kuzungumza hapa na kuwauliza maswali. Ama pengine umeelewa, unaweza ukasema kwamba umeelewa elimu ambayo imetolewa. 0737 450 310 ndio namba ya kupiga simu yako hapa ndani. Msikilizaji, simu yetu ya kwanza hii hapa kwenye line ya simu. Hello. Hello. Haya, tucheki tena 0737 450 310. Unapiga simu yako, unataka kuuliza swali kuhusiana na wiki ya unyonyeshaji, ama pengine kuna jambo umelielewa zaidi unataka kushare na sisi uelewa, basi sema nasi hapo kwenye line ya simu. Hello. Oho, sawa, tucheki tena 0737 450 310. Simu yako muhimu sana msikilizaji, nami nitakuwa napokea hapa kwa ajili ya kusikia una lipi la kuzungumza asubuhi ya leo, tukiwa tunatazama wiki ya unyonyeshaji ambayo inaanza leo inakwenda mpaka tarehe 7 ya mwezi huu wa 8 kama ambavyo tumesema. Kwenye ujumbe mfupi wa maandishi unasema kwamba swali langu ni maternity leave kwa wafanyakazi. Anasema je, siku 80 zinatosha kwa wafanyakazi wanaonyonyesha? Anasema serikali haifanyi ukatili kwa mtoto kukosa haki zake. Anaitwa Kabenga kutokea Mpemba. Lichukueni hilo, tutakuja kulijibia vizuri. Of course nilikuwa nakuja nalo kwa upande wa wafanyakazi, lakini msikilizaji kaniwahi hapa, itakuwa jambo jema sana. Kwenye ujumbe mwingine anasema huyu anatupata vizuri na anajaribu kucheki zile ambazo umeuliza swali kuhusiana na wiki ya unyonyeshaji. Wakati unaendelea kunipigia msikilizaji 0737 450 310, kwenye namba hiyo unaweza ukapiga simu yako moja kwa moja alafu swali lako likasikika vizuri. Anasema huku kwetu Itaka Isela wanatumia safari. Aish. Safari ndo nini ndugu yangu?
Hiyo.
Haya, oh, vilevi. Anasema wanatumia hivyo wakiamini maziwa yanatoka sana.
Lichukueni, mtakuja kulitolea ufafanuzi. Wanasema pia walisema kunyonyesha ni uzazi wa mpango kivipi? Nafikiri tayari amelizungumza hapa Verynice wakati anadadavua, na huu ujumbe ulikuwa umetumwa kabla hajasema kuhusiana na hilo uzazi wa mpango. Anasema je, nikimpa mtoto aliye chini ya miaka 6 supu ya kuku, je, kuna shida? Na kuna shida gani? Samuel Malatwe anatoka Mpemba, anatoka Mpande Tunduma. Asante sana. Miaka 6 ndugu yangu. Tumezungumzia miezi 6 hapa. Miaka 6 mtu mzima, mtu mkubwa kabisa huyo. Kwa nini asinywe supu? Lakini mimi nimejibu tu kwa experience, watajibu hapo wataalamu vizuri kabisa. Wanasema nimempata vizuri mtaalamu juu ya somo la lishe. Nasema ya mama Mfiele. Hivi hao ndo mama anayonyonyesha, sio?
Yeah.
Barabara, barabara.
Anasema niko naye hapa mama Mfiele, tumejifunza kitu. Anaitwa Frank Mwashiuya kutokea Ipanzia Center. Asante sana bwana, na elimu imewafikia wote kwa pamoja. Hilo ni jambo zuri sana. Huyu anasema mbona namshikia ziwa vizuri lakini havuti nyonyo, ila ananyonya kama anaguna mtoto. Hilo lichukuliwe pia, changamoto miongoni mwa changamoto za unyonyeshaji zile. Unasema asante kwa elimu nzuri, nimejifunza mengi. Mimi kama mama naitwa Mama Shadrack, anatokea Yanda. Asante mama, mama wa jina. Ehe, huyu hapa anasema umri mzuri wa kumwachisha mtoto kunyonya ni upi? Nafikiri limeshajibiwa lakini mtalikazia tena zaidi, kwa sababu msikilizaji kauliza hili. Mwingine anasema namshikia mtoto ziwa vizuri lakini ananyonya kwa kupiga kelele. Je, nifanyaje? Yaani kwa kupiga kelele anasema, ameandika hapa sasa kwa maneno, anasema mwa mwa. Sasa inawezekana nyinyi kwa sababu nyinyi ni wataalamu.
Anashangilia huyo.
Barabara.
Nyinyi ni wataalamu, mtajua namna gani ya kujibia ile swali. Kwenye line ya simu, hello. Hello.
Halo.
Habari asubuhi.
Salama.
Punguza sauti ya radio yako ndugu yangu tusikizane vizuri eh?
Nimepunguza.
Unaitwa nani, uko wapi asubuhi ya leo?
Unaongea na Nebert Addison Mgala kutoka Shihando, kijiji cha Itatu.
Hapana shaka yote kwamba umewasikia wataalam. Karibu sana. Una swali, una jambo gani?
Mimi nashukuru kwa ushauri niliouelezea na mpaka saa hizi ninaposema kuwepo na semina mpaka tarehe 7. Basi na mimi nitafika huko.
Aha, utafika eh?
Karibu sana.
Lazima nifike.
Basi asante sana kwa kuhamasika na unakaribishwa sana.
Nashukuru sana.
Shukran sana. Katupigia kupitia 0737 450 310 na unaweza kupiga pia 0737 450 310. Nitapokea simu yako hapa msikilizaji, lakini kwenye ujumbe mfupi maandishi ni 0737 0733218077, lakini pia 0737447535 na kuwa nasoma ujumbe wako mfupi wa maandishi. Anasema habari ni njema. Kunyonyesha watoto wawili kwa wakati mmoja kuna shida hasa kwa sisi wenye watoto mapacha. Sasa sijui ni swali maka kama statement, lakini I think ni swali anauliza hilo. Kwenye line ya simu, hello.
Hello.
Habari ya asubuhi ndugu yetu.
Salama salama, habari hapo studio?
Njema sana. Unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Isaac Manyundo, niko nikiwa Mpemba.
Kutoka Mpemba Isaac, karibu sana.
Ndio, mke wangu ana mtoto ana miezi kama 3.
Ndio.
Lakini sasa maziwa ya mama yanakuwa mara nyingi sana ni machache sana, mtoto yani hatosheki. Sasa hapo inafanyaje ili maziwa yawe mengi?
Aha, sawa, asante. Lilishazungumzwa lakini kwa ajili yako tutairudia tena. Asante kwa kutusikiliza.
Ndio.
Shukran sana kutokea Mpemba Isaac anataka kujua nini wafanye ili wapate maziwa ya kutosha kwa mtoto. Huyu wa supu ya kuku alikuwa ameteleza kuandika miezi 6, amini miaka 6, anamaanisha miezi 6.
Naam, nami nilimuelewa.
Okay, sawa sawa. Haya, 0737450310, tupokee simu kadhaa. Baada ya hapo nitoe nafasi kwa wataalamu kujibia maswali ambayo umeyauliza msikilizaji asubuhi ya leo. Asanteni wote ambao mnatuambia kwamba mnatusikiliza muda huu, na sisi tunafarijika sana kwamba miongoni mwa wengi lakini umeamua kuichagua Tunduma NLC FM. Tunasema asante kwa dhati ya moyo kwa hiyo energy ambayo unatupatia, matumaini pia ambayo unatupatia, kwa sababu sio rahisi Wacha wengine wengi ukatuchagua sisi ni jambo ambalo linatutia nguvu kusema ukweli. Na kwa sababu ya muda, kwa maswali ambayo tuko nayo, kwa sababu mtaacha pia mawasiliano na vituo ambako mnapatikana watu wanaweza kufika, lakini tuanze haya ambayo tumeya note ya wasikilizaji ambao wameuliza. Karibu sana.
Asante. Nitaanza na hii swali la ndugu msikilizaji hapo wa kwanza. Alikuwa anazungumzia kuhusiana na maternity leave.
Yeah.
Na amefafanua kabisa kwamba huwa ni siku 80. Almost ukipiga hesabu hapo ni kama miezi mingapi?
88.
Mitatu.
Mitatu kasoro.
Ya kasoro.
Miezi mitatu kasoro. Yeah. Kwa sasa changamoto moja hapo iliyokuwepo, mama huyu ambaye sasa labda ni anafanya kazi, ni mfanyakazi, anapewa huo muda labda miezi 3 ya kukaa nyumbani na kunyonyesha vizuri, baada ya hapo anatakiwa arudi kazini.
Yeah, sure. Kazini.
Nadhani hiyo ni swala zima la miongozo, na miongozo ndivyo inavyotuongoza hivyo. Lakini je, anaweza akafanya vipi ili huyu mtoto asipate athari zozote?
Ndio.
Na anaweza akafanya akaendelea kunyonyesha huyu mtoto na akaendelea na kazi yake bila shida yoyote. Nini anatakiwa afanye? Kuna kitu kinaitwa kukamua maziwa au tunasema milk expressing. Kwa kitaalamu, kwa Kiingereza, kukamua maziwa.
Okay.
Mama huyu anatakiwa akishafikisha ile miezi yake mitatu, maternity leave imeisha. Unatakiwa urudi tena kwenye kibarua chako au kwenye kazi yako. Unachotakiwa ukifanye kabla hujaondoka nyumbani, unatakiwa mwanao kwanza uhakikishe umemnyonyesha vya kutosha.
Ndio.
Baada ya hapo unatakiwa ukamue maziwa. Kamua maziwa ya kutosha ambao unaweza ukayaacha nyumbani kwa ule muda ambao unakuwa haupo nyumbani, mtoto aendelee kuendelea kunyonyeshwa kupitia yale maziwa ambayo umeacha nyumbani.
Umeyakamua.
Lakini angalizo katika ukamuaji wa haya maziwa, lazima tuwe kidogo tuna uangalifu. Kikubwa kinachokuja kuleta changamoto hapo ni usalama wa haya maziwa ambayo tayari yameshafanya nini?
Kamuliwa.
Yamekamuliwa.
Yameshakamuliwa. Tunaangalia sana sana vyombo vitakavyotumika. Umetumia labda kikombe au umetumia chombo chochote ambacho kina mfuniko, hakikisha kiwe kina mfuniko ambao utaweza kufunika haya maziwa. Pia kiwe kisafi. Utakamua maziwa ya kutosha ya kumwachia huyu mtoto kwa kumtosha katika yale masaa labda 6 au masaa 7 ambao utakuwa hauko naye, basi pale nyumbani anaendelea kupata yale maziwa. Lakini kitu kingine kwenye uhifadhi wa haya maziwa, maziwa ambayo yamekamuliwa, kama unahifadhi kwenye hali ya kawaida ya hewa hii ya kawaida, tunasema room air au room temperature, joto la kawaida hili, yataweza kukaa masaa 6 mpaka masaa 8 peke yake yakiwa salama. Lakini maziwa hayo hayo kama utaweza kuyahifadhi kwenye friji au tunasema kwenye jokofu la kawaida, yanakaa masaa 24 tu. Lakini kama utahifadhi kwenye jokofu mgandisho, tunasema lile freezer kwa Kiingereza, yanaweza kukaa masaa 72. Kwa hiyo yote ni namna ambayo unaweza mama akafanya, akakamua maziwa akayaacha nyumbani kwa muda ambao anajua yeye atakuwa labda hayupo nyumbani, mtoto akaendelea kupata maziwa, labda nyumbani amebakia labda binti au kuna mtu ambaye anamwangalia huyu mtoto, na mara nyingi huwa wanakuwa na watu ambao wanaangalia watoto nyumbani. Kwa hiyo atakuwa anafanya kazi sasa kila baada ya masaa 2 mtoto apate maziwa yale ambayo mama ameshayakamua ameyaacha nyumbani. Naam.
Ya, sambamba na hilo, kwenye hapo kwenye kuhifadhi maziwa hapo. Tunapohifadhi maziwa labda kwenye room temperature au kwenye jokofu, kwenye friji, tukumbuke kwamba yale maziwa, kumbuka tunavyotoka kwenye mwili wa mama yanakuwa kama na uvugu wa mbali, kama la joto la mwili la mama. Kwa ili kumkata stimu pia mtoto asinyonye, inabidi tu ya maintain yawe na ile hali ya kama vuguvugu fulani hivi, ahisi kama ananyonya. Kwa hiyo unakuta yale maziwa uliyohifadhi unaweza ukachukua kile kibobo ambacho umechuchu kile umehifadhi maziwa, unaketisha kwenye maji ya vuguvugu kabla hujampa. Kwa hiyo mtu asije kama amemwachia mdada wakati maji kwenye maziwa kwenye friji, akachukua vile vile na ubaridi, akampa mtoto vile vile na ubaridi, mtoto anaweza kupata sense kwamba haya maziwa yanayopewa sio. Kwa hiyo tunabidi tu maintain pia lile joto, tunaketisha bakuli pale, tunaweka kama dakika 5, yanapata ule uvuguvugu fulani. Sio kuchemsha maziwa kwenye chombo chake kile kile chuchu, ketisha kwenye bakuli lako lenye maji ya vuguvugu, weka pale na yale maziwa yatapata uvuguvugu kupitia kile chombo.
Okay.
Na swali la pili lilikuwa limeulizwa na ndugu msikilizaji hapa kuwa pombe, matumizi ya pombe. Kwamba yeye anasema kwa nini tusitumie pombe wakati tukitumia pombe maziwa ndipo yanatoka ya kutosha.
Yeah.
Mimi naungana naye kwa tafsiri yake yeye, maziwa yatatoka ya kutosha.
Ya kutosha kabisa.
Lakini je, Kinachofanya maziwa yatoke ya kutosha ni nini? Kama nilivyozungumza pale mwanzoni, ndugu mtangazaji, kwamba ukisha kunywa pombe nini kinachofuata kwenye mwili? Tunajua kwamba pombe ile itachujwa kwenye mwili, alafu zile sumu na taka mwili ambazo zimesababishwa na ile pombe zitatafuta sehemu ya kutokea. Kwa hiyo unakuta kwa sisi wanaume tutakojoa mara kwa mara, mtu akisha kunywa pombe anakojoa mara kwa mara, lakini unakuta kwa mama ambaye sana ananyonyesha, yeye anaweza sawa akakojoa mara, lakini pia kuna sehemu nyingine ambayo hivi vimiminika vinatoka, kama kwenye sehemu ya maziwa. Yatatoka kule kwenye upande wa nini? Wa maziwa. Kwa hiyo unaweza kusema maziwa yangu nikinywa pombe ndo yanajaa. Yanajaa kwa sababu zile sumu na taka mwili ambazo zinatakiwa zitoke ndani ya mwili kwa sababu ya pombe uliokunywa itakimbilia kwenye maziwa. Utaona maziwa kama yamejaa, utanyonyesha mtoto, yatatoka kwa wingi, lakini vinavyotoka vile vingi vinakuwa ni nini?
Na yanatoka kwa wingi, Ni taka.
Zile content za taka mwili ya ile pombe ambayo mama amefanya nini? Amekunywa. Kwa hiyo sio salama kabisa na wala sio kitu kizuri kusema kwamba mimi natakiwa maziwa yatoki, kwa hiyo kama maziwa yatoki vizuri ninywe pombe. Hapana, ziko njia nyingi za kufanya, atazizungumzia hapa afisa, nini mama afanye ili maziwa yatoke mengi kama hayatoki ya kutosha.
Yeah, na tupige hapo hapo Verynice kwa sababu ya muda pia.
Naam.
Ya, sambamba na hilo pia, kwa nini mama anasema maziwa yanajaa? Pombe jinsi ilivyotengenezwa, tunasema kuna kitu kinaitwa digestion. Kwa hiyo mfumo mmeng'enyo ya mmeng'enyo.
Mmeng'enyo. Yeah.
Kwa hiyo unavyokunywa pombe inakuwa ni rahisi kumeng'enywa kwa haraka. Maana tunavyokula lazima chakula kimeng'enywe, kiingie kwenye mfumo wa damu, viende vichocheo vya maziwa, vitengeneze maziwa, yafanyaje yatoke. Kwa hiyo na vile unavyokunywa pombe, pombe inafyonzwa kwa haraka kwenye damu, haina complication sana. Inafyonzwa kwa haraka kwenye damu, ndio matokeo yake yanakuwa ya haraka. Kama ni maziwa yatatoka kwa haraka, kama ni mkojo utatoka kwa haraka.
Yeah.
Lakini yale maziwa yanakuwa ni pombe unainywa, kirutubisho, hamna kirutubisho unachopata pale zaidi ya pombe.
Okay.
Yeah.
So kwa huyo ambaye pia amesema mkewe kuna changamoto ni nini afanye, though tulishazungumza awali, lakini tutumie nafasi hii pia kukumbusha.
Yeah. Ya, kuna msikilizaji amesema kwamba mtoto wake ana miezi 3, lakini mama kupata maziwa ni changamoto.
Yeah.
Mama anaweza kakosa maziwa kwa sababu tofauti tofauti. Ya kwanza kabisa, yawezekana mama hashibi. Hapewi chakula akashiba. Yaani kana kwamba upatikanaji wake wa chakula ni changamoto.
Yeah, sure.
La pili, yawezekana mama ni mvivu wa kunyonyesha, sio mnyonyeshaji bora.
Yeah.
Tukumbuke kwamba tunavyoweka mtoto katika chuchu aweze kunyonya maziwa, kuna ile tunasema mguso, ngozi ya chuchu na mdomo wa mtoto, zile ngozi zikikutana, yani kunakuwa na kama msisimko fulani ambao unasababisha ile taarifa kutolewa hapa kwenye maziwa, kwenye machuchu, kwamba iende kwenye ubongo wa mama, kwamba ubongo uruhusu vile vichocheo vya kutengeneza maziwa na kuruhusu maziwa yatoke, virudi tena hapa kwenye nyonyo, kwamba kuna uhitaji wa mtu kufanyaje? Kunyonya. Kwa hiyo inamaanisha anapokuwa hana yale mazoea ya kumnyonyesha mtoto mara kwa mara, ile kunakuwa na ile sense kwamba akili inakuwa kama ina sleep, inalala, kwamba hakuna muhitaji.
Yeah.
Na ndio maana ukiangalia mwanamke aliyepoteza mtoto, labda amejifungua mtoto amefariki, kukata kwake kwa maziwa ni rahisi sana. Hata kama anakula maziwa pia anaweza kakata kwa haraka, kwa sababu hamna ule mguso wa mtoto na mama kwenye chuchu, ili taarifa zipelekwe kuzalisha maziwa kwa wingi. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashauri kina mama kwamba kunyonyesha, yani kunyonyesha mara kwa mara kuna kutengenezea wewe maziwa kutoka mengi na ya kutosha na ya mara kwa mara, ikiwa pia umekula.